Hauchi hauchi, kumekucha. Wameitwa, wameitika, na sasa wameketi. Mja mwenzangu, hamna refu lisilokuwa na ncha. Naam, mwanafunzi wa kidato cha nne, miaka ile minne hasa ulosubiria ukingo wake umewadia. Mtihani wa kitaifa wa KCSE nao umefika, na huna budi sasa kumakinika na kuonyesha sasa ujabali wako kwa ulimwengu kadamnasi kwa kuwahi alama zinazofanana na bidii ulotia. Naam mja, sina budi mimi Kaka Bahati hapa kukutakia kila la heri kwenye huu mtihani wa KCSE ambao tayari umeshanoa nanga. Wewe mwalimu ambao watia tumbo joto, una mwanafunzi au pengine una darasa uliokuwa waliandaa, I say, ondoa shaka. Kama umeshapanda, subiri mavuno. Basi mkulima yupo au mpishi yupo jikoni, tusubiri sisi, wewe utakuwa mlaji, sio? Basi fanya kikao cha kitako tu, kalia kitako tu, subiri tu yale matokeo yatokee, na uweze pengine kufaraji au kupata faraja kutokana na zile alama zitakazotokea. Naam, naomba kuchukua muda huu adimu hasa kuwatakieni watahiniwa wote wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wa KCSE katika taifa zima la Kenya, na hasa ni wakumbuke wanafunzi kutoka shule zote ambao walimu wao walinipa mwaliko kutagusana na wao. Shule hizi ni nyingi sana, siwezi kuzitaja nikazimaliza, lakini naomba wakinisikiliza wajue kwamba mimi Kaka Bahati nawatakieni kila la heri. Mwanafunzi, kuwa makini, yakabili maswali kwa ujasiri na kwa jicho la tatu, na utaweza kufaulu. Mwamini pia Mwenyezi Mungu ili aweze hasa kufanya dua lako litakabali, na vile vile akuepushe na nuksi ya pengine hasa wale walona husda au mahasidi wanaokutakia wewe kufeli, kwa sababu amekuweka na kukuepusha hata na hili janga la virusi vya uviko 19. Sasa huna budi kumwamini kwamba atakuwezesha, atakumaliza huo mtihani na atazifanya bongo zako zisalie kuwa hahahaha, ili mwishowe uweze kupata ufanisi na ulimwengu wote utambue kwamba wewe hasa ni jagina katika huo mtihani. Kaka Bahati hapa nawatakieni nyinyi wote kila la heri katika mtihani wenu wa KCSE. Naam, shukran.